8 19 paka hapa kutolewa tuzo kama utakumbuka, lakini alikuwa ndo kinara wa clean sheet kwenye ligi yetu, utakumbuka. Lakini mwaka jana pia akawa ndo golikipa bora. Kwa hiyo Simba wana golikipa bora misimu mitano mfululizo kwenye ligi ya Tanzania. Kipa ambaye amecheza fainali za AFCON, kipa ambaye amecheza fainali za CHAN, kipa ambaye amecheza robo fainali msimu uliopita ule wa 2018 mwaka juzi, na msimu huu anakwenda tena kucheza kwenye hatua ya robo fainali.
Mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi, yeah.
Angalia cream ya wachezaji ambao wanao. Naweza nikatumia lugha ambayo ni ngumu kidogo kwamba Priska, mpira wa miguu wakati fulani ni sawa, naita ni sawa na mwanamke mzuri, lazima umhudumie, lazima uhakikishe unabaki naye. Kitu ambacho Simba wanapaswa kuhakikisha ni kikosi chao, naweza nikasema ni kama mabinti wazuri na warembo, wanapaswa kuhakikisha wanabaki. Na wanabaki kivipi? Ni mfuko, uchumi na uwekezaji ambao perhaps lazima tumpongeze Mo Dewji kwa namna ambavyo amekuwa akijitolea kwa klabu ya Simba kwa muda mrefu sana tokea msimu wa 2017. Acha nyuma ambapo
Hivi ni Mo Dewji au viongozi wa klabu ya Simba?
nadhani lazima tutafute sasa mmoja ambaye anawakilisha kikundi katika eneo la ufadhili, kwa sababu utakumbuka hivi karibuni mara kadhaa walitaja kwamba zaidi ya ruzuku ya bilioni 1 ilikuwa inatoka kwenye mfuko wake, ambapo ni nje ya ambayo ni nje ya zile bilioni 20.
Unamtambua Mo Dewji katika eneo lipi labda? Inatajwa lakini hamna uhakika. Kwa sababu uhakika ni stakabadhi.
Yeah, of course ukifuatilia ripoti zao utagundua kuna pesa ambayo inatoka nje ya mapato ya kawaida ambayo ni ufadhili, ni ufadhili peke yake.
Inatoka wapi? Mfukoni wake peke yake. Kweli?
Maanake ni jambo la kumpongeza, of course ni jambo la kumpongeza. Ni pesa ya nje ya mapato ya kawaida. Sasa sijajua kama inakopwa au mwenyewe anatoa.
Hivi hiyo ni sifa eh? Kwamba mtu anatoa hela mfukoni mwake anasaidia klabu ni sifa.
Si sifa kwa ukuaji wa soka, lakini kwa nature ya timu inakoelekea, kwa maana ya kwamba wanataka kwenda kwenye mabadiliko. Sasa hapa tunaposubiri mabadiliko tufanyeje? Lazima jitokeze mmoja akubali kusupport hili jambo liliende, kwa sababu issue ya mabadiliko litabaki kuwa ni issue ya kiutendaji.
Kwa hiyo inaweza
Tusiende mbali kibwana. Tubaki kwenye kwamba of course viongozi wa loko Simba wanajitolea na wanapambana, kwa maana ya kwamba ufadhili ambao umekuwa ukitolewa lazima tukubali, kwa sababu uwekezaji ambao umefanywa Simba huwezi ukakubali moja kwa moja kwamba labda ni kutokana na revenues ambazo zinatoka katika njia ambazo ni sahihi za kawaida.
Wanajitolea kivipi? Uone kwamba kujitolea huko ni tusi kwa wanachama?
Kwa maana gani? Yeye ni mwanachama pia.
Kwa maana wanachama wengine kwamba nao mtu mmoja ndo anaendesha klabu au watu wachache, kikundi cha watu wachache.
Yeye ni mwanachama pia. Nani? Kwani ni dhambi? Ni dhambi. Mpira sasa duniani ni wenye pesa ndio wanaonyesha mpira, Edgar. Zile zama za kwamba unajua tulikoitoa hii timu, tunapaswa tutoke huko.
Leo asipokuwepo ina maana timu atakuja mwingine.
Atakuja mwingine Edgar, atakuja mwingine Edgar.
Aha.
Atakuja mwingine Edgar.
Nilikuwa nani?
Anataka kujua hilo eh?
Nilikuwa nataka nijue hilo.
Lakini lazima tukubali kwamba Edgar, tukubali, sijajua kwa upande wako, in my opinion kwamba support kubwa inayotoka kwa Friends of Simba tokea wanaanza kuisupport mpaka palikofika, support kubwa ya wanachama na mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza viwanjani, si ndio? Ni moja ya vitu ambavyo lazima tuwape kongole. Wamesimama kwa pamoja walipopita kipindi kile cha miaka 5 bila mafanikio mpaka nakuja kufika 2017, mambo yanakaa sawa, mchakato wa mabadiliko unaanza, though haujafanikiwa. Lakini imagine mchakato wa mabadiliko haujakamilika na haujafanikiwa bado mpaka sasa. Back to back, mara mbili wanaingia katika hatua robo finali.
Mimi nimeangalia game kwa upana wake sana. Kwanza nimeshangazwa sana Chris Mugalu. Mechi ya pili namuona 1v1 anakuwa hana focus, hana utulivu, anakosa nafasi nyingi sana za kufunga. Natambua Didi anamtumia kama lone striker na ina work out vizuri sana kwa sababu ya sifa ambazo anazo Mugalu, kuhold mipira, nguvu yake, height yake na namna ambavyo movement zake pia.
Kuhold mpira,
Anasema ana movement nzuri sana katika eneo la final third la timu pinzani. Kwa hiyo ukiangalia movement zake na namna ambavyo umbo lake lilivyojengeka inakuwa ni shida kweli kweli kwa defenders wa timu pinzani.
kufanya marking.
Kuwa na ile anticipation ujamaa atakuwa wapi kwa muda gani. Ukiangalia kuna move moja Chama alidelay sana na watu wengi, nilikuwa sehemu nimekaa wakawa wanamlaumu sana Chama kweli. Ilikuwa ni dakika kama 10 za mwanzoni, zilipigwa pass kama tatu kutoka kwenye midfield.
Yeah. Akafinya.
Chama ilikuwa ni ausogeze tu kwa Mugalu, lakini yeye akafinya alafu bado akawa hajui ule mpira upeleke kwa Mugalu au upige back pass huku kwa Mkude au aupeleke wapi. Lakini ukiangalia Chris bado naona magoli ambayo tungetegemea yeye afunge Inakuwa ni tofauti, lakini magoli ambayo, yes, magoli ambayo humtegemei katika mazingira gani ambayo yanaonekana kuwa ni magumu, yeye ndo amekuwa kinara.
Bad day in office.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu pamoja na benchi la ufundi namna gani pia ya kumfanya, of course wakati mwingine ni individual kwamba unajua kufunga ni sanaa, ni kipaji, unakuwa na art ya ufungaji, lakini alichokizungumza Ibenge kinadhihirisha kwamba na mimi nadiriki kusema kwa
Kipaji.
Sawa.
msimu huu wa CAF Champions League ni Mamelodi na Simba, naweza kusema hivyo, ndo kwangu ni timu bora.
Esperance
Experience katika top 2 ni Mamelodi na Simba.
kwa maana finali unazungumzia.
Ya, nisizungumzii finali so far katika michezo mitano ambayo imechezwa ni Mamelodi
Esperance kamfanyia mabaya Zamalek kwao.
pamoja na heshimu kiwango chao, lakini kwa kuwatazama, nimeangalia pia mechi yao, kwa kuwatazama Simba na Mamelodi convincingly kabisa wapo katika kiwango bora sana.
Mimi nina maswali mawili ambayo yatanifanya tumalize hili, na kesho kwenye roundup watakuwa na nafasi tutaweza kuzungumzia zaidi. Kesho Pasaka Edgar, tutazungumza usiku kwenye Sports Extra.
Sports Extra, yes.
Simba umekiri hapo, kuna baadhi ya nafasi ambazo zinaonekana zimekoswa na pengine tungekuwa tunazungumza rekodi nyingine ambayo ingewekwa leo kama kungekuwa kuna umakini ambao unatakiwa kwa mtu kama Mugalu.
Hasa Chris Mugalu, yes.
Swali ni je, bado wanahitaji washambuliaji wa daraja la juu kwa tulichokishuhudia hii leo kwenye safari yao na malengo makubwa ambayo wanayo kama club?
I think they have the best strikers so far Simba.
What about their age, bro? Wana umri unakwenda. Mugalu umri umekwenda, Kagere umri umekwenda, John Bocco umri umekwenda, Lokosa hatuelewi yuko wapi, ukimuuliza Haji Manara anakuambia tumuulize baada ya mechi.
Mimi nachelea kusema kwamba yani kwangu umri itakuwa ni kigezo cha mwisho sana, as long as watu ambao wapo katika hiyo idara wanakupa matokeo. Sio, umeelewa? Na bahati nzuri sana Simba wamefanya distribution ama mgawanyo wa magoli. Na ndio maana leo hii unaona Chris Mugalu hayupo kwenye score sheet, lakini Chama kafunga goli mbili. Luis Miquissone yupo, na bado kuna watu wengine ambao tunaona wakifunga, kina Bernard Morrison wapo, wakina Joash Onyango katika nyakati tofauti, wakina Kapombe, wakina nani. Yani ukiangalia, na hii ndio maana ya teamwork. Teamwork maana yake nini? Kuna watu of course jukumu lao ni kufunga, lakini ikitokea kwamba kuna uhaba kwao au kuna ukame kwao, basi ile teamwork inajitokeza kwa maana ya kwamba namna gani wengine wanaingia kwenye kuifanya timu ikaweza kupata matokeo.
Sawa.
Na tukumbuke pia best striker wa au mchezaji bora wa Tanzania katika eneo la ushambuliaji kwa misimu takriban miwili, Meddie Kagere anaanzia bench. Anaanzia bench. Hiyo nasema kwa kigezo cha Priva kwamba umri kwangu mimi utabakia wa mwisho as long as hawa watu wana deliver na wanapopewa majukumu wanayatimiza.
Chapriva.
Inaweza isiwe 100%, lakini 80% au 70% kwenda 80% uwepo wao uwanjani ni threat kwa timu pinzani, na anytime wanaweza waka score.
Ungekuwa sehemu ya Didi Edgar, Kagere angekuwa miongoni mwa wachezaji ambao bado ungeenda nao msimu unaofuata kama mshambuliaji wako namba 1 kwenye kikosi ambacho unakitarajia kukitumia kwenye mashindano mbalimbali.
Kwanza tukumbuke kitu kimoja, miongoni mwa timu ambazo zina best recruitment ya wachezaji so far nchi hii ni Simba.
Ndio.
Yani best recruitment ya wachezaji nadiriki kusema ni Simba.
Okay.
Na ukitaka kulipima hilo, angalia matokeo yao. Yani kinachokufanya useme kwamba Simba wanafanya sajili bora, angalia matokeo.
Kwenye sajili
Unaenda katika nini? Katika matokeo. Angalia katika matokeo ya ligi ya ndani, katika michuano ya ndani ambao wanashiriki, lakini angalia wanapotoka nje ya mipaka ya Tanzania wanafanya kitu gani. Tunaona leo wamequalify tena in flying colors kwa kishindo
Ushindi 4 bila kupoteza na sare 1.
kabisa, na sare moja. Umeona bwana? Kwa hiyo ukiangalia nachelea kuwa judge kwamba kwa mfano Didier Da Rosa atafanya kitu gani. Of course msimu wake wa kwanza akiwa na klabu ya Simba kakuta kikosi kakirithi, umeona bwana, lakini bado anaendelea nacho vizuri sana. Tena amekuja na nyongeza nyingine kwa klabu ya Simba, ile art of defending. Simba namna ambavyo wasipokuwa na mpira, namna ambavyo wana defend in numbers. Leo hii kuna wakati nilikuwa naongea na mshikaji wangu mmoja akaambia, angalia Vita wanapopata shida, Vita walikosa option katika eneo la midfield, wakakimbilia pembeni.
Kama unakumbuka. Ingawa goli walifunga katika mazingira ya katikati, wakakimbilia pembeni, pasi toka pembeni, kwa sababu walikuwa wanajaribu wa Simba kwa maana ya Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, na wakagundua alikuwa anasaidia.
Pasi kutoka pembeni by the way. Pombe. Bahati nzuri pia Miquissone alikuwa anasaidia upande huo.
Na of course Miquissone pia ni chesa mzuri, timu isipokuwa na mpira anakuwa na pressing nzuri sana,
Anarudi. Hata Morrison the same nilikuwa nimeona leo amebadilika. Yaani kabadilika sana Morrison tofauti alikuwa nimemzoea.
amebadilika. That's an art of defending, kwamba unawafanya vipi pia watu ambao wanaaminika katika eneo la ushambuliaji, kwamba mpira ukipotea wao wanakuwa kama wamerelax, kwa sababu kuna viungo labda wawili leo wamecheza Lwanga pamoja na Mkude, basi wao ndo kazi yao kuzuia pamoja na defenders wanne. Lakini leo angalia Miquissone, na so leo tu, nyakati zote namna ambavyo Miquissone amekuwa ni anafanya pressing. Leo hii umemwona, umemtaja hapo Bernard Morrison anafanya pressing. Angalia Chris Mugalu anacheza kama lone striker, lakini ana drop kwenye kusaidia kushambulia, lakini zikipigwa counter yupo katika box. Kwa hiyo ambacho amekiongeza Didier ni ukiacha ile wanasema Simba kwa kujua namna ambavyo kuchezea mpira mzuri sana, lakini ni hatari sana katika final third Simba, kwa sababu ukimwangalia Chama, Miquissone wanachanganya mno kwenye box, alafu pia wana akili nyingi sana, lakini pia namna gani ambavyo Simba wanakuwa na kitu cha ziada katika kujilinda.
Kucheza pira biriani.
Ndio maana leo hii ukiangalia Simba ya mwaka 2019 na leo 2021 unaweza ukashangaa wanafikisha michezo mitano kwenye group stages, wamefunga goli moja. Wamefunga goli moja tu Simba kwenye group stages. Tafsiri yake ni nini? Angalia tu, fanya analysis ya namna ambavyo timu inafanya nani, inapojizuia. Kwa hiyo ukiangalia kwa Didier, mimi nafikiri kwa msimu wake wa kwanza ambacho amekiongeza ni art of defending, lakini pia namna bora ya kushambulia na wanapokuwa hawana mpira namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanafanya marking, na zaidi kwa kwamba yeye amejiwekea pia rekodi nyingine kwamba anaingia katika groups, I mean katika quarter finals katika kiwango bora kabisa.
Ni mchezo wa Simba huo na Vita Club, na nikujuze tu kwamba mchezo huo pia umefuatiliwa na wapenzi wa klabu ya Simba maeneo mbalimbali kwenye mikoa tofauti hapa nchini Tanzania. Twende kule mkoani Katavi ambako mashabiki wa Simba walikusanyika kwenye eneo moja la kutazamia mpira na kuweza kushuhudia mchezo huo. Dakika 90 zilipomalizika, mwakilishi wetu Ezron Mahanga akapata fursa ya kuzungumza nao na kueleza furaha yao kwa timu yao kuendelea kuwapa raha katika hatua hii ya michuano ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Mashabiki wa timu ya Msimbazi katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameshindwa kuvumilia na kutoa yao, hali ambayo wameeleza kwamba hawajaridhishwa na Chris Mugalu kukosa goli la wazi akiwa sambamba na golikipa.
Kwa jina naitwa Esbon Marco kutoka Katavi. Ushindi wa leo bwana, nimefurahi sana kwa sababu Simba imecheza vizuri na ilikuwa na haki kabisa kupata ushindi. Sema tu makosa hapa na pale, tutaka kushinda goli hata 8, 9 ilikuwa ni za kwetu. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kwamba Mugalu ampishe Kagere kidogo, maanake amekosa goli nyingi sana. Alafu na pia ningependekeza hata CAF kwenye kundi letu pale tuongezee hata Bayern na Man City hivi, ili maana ndio level zetu, maana Afrika hapa hamna timu nyingine ya kutusumbua Simba. Ni hayo tu. Yaani kiukweli ni kwamba kabla ya rais wetu Magufuli kufariki alitoa kama tamko kwamba anatamani siku moja timu moja hapo ya Tanzania ichukue klabu bingwa. Sasa tunakwenda kutekeleza hiyo ahadi ya mheshimiwa. Nachoomba mashabiki wa Simba wawe na imani na timu yetu. Simba iko vizuri kila idara. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na kitu chochote kabisa.
Ile kauli mbiu ya Haji Manara do or die pengine imeleta mafanikio au ni sababu zipi mpaka Simba mmepata ushindi mkubwa zaidi?
Mafanikio ni kutokana na timu yetu ilivyokuwa bora. Simba iko bora kila idara. Kwa hiyo hata ile kauli mbiu ya Do or Die Season 2 nayo ilikuwa inaleta hamasa kwa mashabiki kwamba Simba lazima tupate ushindi kwa njia yoyote, afe kipa afe beki, na kweli tumekwenda kufanya hivyo ndani ya uwanja wa Mkapa.
Kwa majina naitwa Musi Jonas Nobert. Mimi naweza nikasema mimi kama mshabiki wa Simba, hii ndio Simba bwana. Tunaendelea mbele, haturudi nyuma.
Unazungumziaje ushindi ambao Simba leo wameonyesha goli 4-1?
Kwa ushindi wa leo, yani ni ushindi mnono sana, na nafikiri sidhani kama kwa Afrika hii kama tutarudi nyuma. Nafikiri mpaka mwaka mpaka finali.
Mwanzoni Simba walionekana kudorora, lakini kipindi cha pili wamefanya vizuri. Pengine unaizungumziaje?
Mimi pale naona chenye alikifanya CAF pale walimbadilishia kocha, mimi naona alifanya kitu cha msingi sana. Naona huyu kocha anatupeleka tunataka.
Unashauri nini labda pengine uongozi mzima wa klabu ya Simba Sports Club?
Mi kwa ushauri wangu naona kwa ushauri wangu kwa timu vile imeanza kwa siku ya leo naona wapo vizuri, lakini kwa pale katikati tunaomba tu watubadilishie Mugalu, angalau atambadilishe, watuwekee hata Boko pale angalau ili tuweze kuendelea na mafanikio mazuri zaidi mbele.
Kwa majina naitwa Abdalla Juma maarufu kama Dula mpaka Kahawa maarufu Mikocheni hapa. Hamisa mingi sana kuongea isipokuwa Simba hiyo ni salamu tu. Hiyo ni salamu kwa wale wote wanaojua kwamba Simba na upinzani nao, hiyo ni salamu tu. Na hapo ndio tumeanza sasa. Mwaka huu blaza ni nusu finali. Tunagonga ile mwaka kesho kutwa tunatoboa finali blaza. Ndio maneno yangu, sina mimi ya kuongea blaza tofauti na hayo.
Wapinzani Yanga wamekuwa wakiwabeza Simba na walitarajia kwamba Pasaka ingekuwa ya huzuni kwamba leo Simba mngepata kipigo. Unazungumziaje leo mmepata ushindi?
Ndio maana nikasemaje blaza, hapo finali, yaani hapo salamu. Yaani wenyewe wajiandae tu hapo salamu. Yaani kwa msimu blaza Yanga wajiandae kama 5 6 vile, yaani kwa uchache sana ni sita, yaani huo ni uchache huo. Tunasemaga hivi, yaani hiyo hapo ni sawa kama kumsukuma na yaani kutengeneza baiskeli ya nili ya udongo kwamba nani mvua ikidondoka tu baiskeli yenyewe inasambaa. Kwa hiyo yaani hapa tushazoea blaza, maneno tushazoea.
Kutoka 101.1 mkoani Katavi, naitwa Mahanga the Great Sports Extra, Clouds FM.
Ni taarifa mwenzetu Mahanga kutoka Katavi, na mashabiki hao wa Simba wakieleza furaha yao baada ya timu yao kuibuka na ushindi mnono. Si tu hapo Katavi ambako wadau wamefuatilia mchezo wa Simba, mkoani Mwanza mambo yalikuwa hivi, na huyu ni mwenzetu Hamza Makuza akituwakilisha.
Moja kati ya kibanda umiza hapa mjini, kibanda maarufu sana kwa Madega. Kibanda kina utaratibu ule ule. Mara kwanza nilivyoripoti kwamba mashabiki wa Yanga wanakaa upande wao, pia mashabiki wa Simba nao wanakaa upande wao. Leo tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba anapita kwenda robo fainali. Tunazungumza na moja kati ya mashabiki ambao wamepata bahati ya kutazama mchezo huu, kwa upande wao wanazungumza vipi? Bwana, mambo vipi?
Salama kwema.
Bwana Shwari, hem tuambie, umetazama mchezo Simba dhidi ya AS Vita na Simba anaibuka na magoli 4-1. Kwa upande wako AS Vita walikwama wapi?
Sehemu alipokwama pale, mshambuliaji wao wanaona kwa jitumi sana, ndio Simba tukaweza kupata nafasi hizo. Mabeki wao kwa wanakosea sana, tukapata nafasi tukawa tumezitumia.
Lakini pia tulitazama AS Vita baada ya Simba kufunga goli la kwanza walirudisha. Pia Simba walikwama wapi mpaka lile goli likarudi dakika za haraka kiasi hicho?
Lile goli hawezi kulaumu kipa wala beki kwa sababu ni mpira ambao umetoka, ambao umepiga goli la chini, goli kali imeingia, hawezi kulaumu mtu yote ile pale.
Tazame sasa Simba kwenda robo finali inaenda kufanya nini huko?
Kule lazima tusonge mbele kabisa.
Bwana, moja kati ya shabiki mwingine. Bwana, mambo vipi?
Poa tu, habari.
Tuambie, mbona umepoa na kati Simba imeshinda?
Nimepoa wapi na furaha, nimeongea mpaka sauti imekwama. Sisi ndio Simba bana. Angalia mpira tucheza leo, mpira wa kiwango. Tunapoenda kucheza huko mbele robo finali tutacheza mpira mzuri sana.
Hebu tuambie AS Vita walikwama wapi kuruhusu goli 4-1?
AS Vita wamekwama kulingana wamezidiwa mchezo. Simba imecheza vizuri, mbele kote wamecheza bila, ila Mugalu ametuangusha sana.
Tuambie AS Vita walikwama wapi wanaruhusu goli 4-1?
Inatakiwa wajue sasa hivi Simba ni timu kubwa, ni tofauti na kipindi kile. Sasa hivi timu inacheza kwa confidence kubwa. Walizidiwa kila idara, yani kila idara walizidiwa. Vita leo hakukuwa na kitu chochote. Sasa imedhihirika kabisa kwa Mkapa hatoki mtu sasa hivi, hatoki mtu tena.
Lakini pia Simba kwenye ligi za ndani hachezi kiasi hichi.
Najua ni kwa jinsi tulivyojiwekea, lakini ubingwa uko pale pale na malengo yako pale pale. Kombe tunalichukua, labda msimu unaokuja wenzetu tuoneone, lakini bado tutalibeba pia. Na hii klabu bingwa sasa leo tumeahirisha, hatufiki mbali tena.
Unaitabiria nini Simba robo finali enda kukutana na vigogo wengine waliofuzu?
Naitabiria mazuri kwa sababu tayari mpaka sasa hivi kwa takwimu imeongoza kundi. Kwa hiyo itaanzia ugenini, itacheza na mtu ambaye atakuwa wa pili kule.
Simba hii sio mchezo kaka. Simba hii yoyote anayekuja, kwanza tunaongoza kundi. Si Simba nusu fainali sio ya kuuliza. Yoyote atakayekuja kwa Mkapa.
Bana, ni mashabiki wa Simba wanafurahia ushindi walioupata, lakini pia mashabiki wa Yanga wao hawakuonekana kwenye hili banda baada ya Simba kuibuka na magoli 4-1. Simba anafuzu kwenda robo finali na mchezo utakaofuata atasafiri kwenda Misri kukutana na Al Ahly, lakini pia AS Vita atarudi nyumbani kukutana na El Merreikh. Kutoka Mwanza, moja kati ya kibanda umiza hapa, mimi ni Hamza Makuza na hii ni Clouds FM.
Ndivyo ambavyo anamaliza mwenzetu Hamza Makuza kutoka Mwanza, moja ya vibanda umiza maarufu hapo ambapo mashabiki wa Simba walijikusanya.